Naam, karibu tena mtazamaji. Hatua ya tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuwahamisha walimu kutoka eneo la kaskazini mashariki mwa Kenyaimeibua hisia kali katika hafla ya kusherehekea uteuzi wa Ukur Yattan kama waziri wa fedha.
Na viongozi tofauti kutoka eneo la kaskazini mwa Kenya wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuangazia suala hilo kwa haraka, huku waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i akiahidi kwamba serikali itaangazia zogo hilo.
Makori Ongechi anatupasha zaidi.
Ilikuwa katika hafla hii ya kusherehekea uteuzi wa Ukur Yattan kama waziri wa fedha ambapo suala la uhamisho wa walimu ambao si wenyeji katika eneo la kaskazini mwa Kenya liliibuka.
TSC is a reckless and an irresponsible institution as it exists today. What they have done, for which they have not consulted and they have done it unilaterally, is unacceptable to us.
When she told the teachers to come back, she said, "You come back to Kenya." How do you talk like that? And you are a very senior person in government. That one is discriminative, and that lady should withdraw the remarks and also repost the teachers back. Actually, the teachers had no problem.
Tutakuwa tumesarenda kwa Al-Shabaab kama walimu hapana rudishwa haraka uwezekanavyo. Si kawaida yangu mimi kuzungumza kwa ukali, lakini nasikia uchungu. Kama watoto wetu hawasomi, kesho wakienda Al-Shabaab tutalaumiwa sisi.
Kwenye baadhi ya maeneo bunge inaarifiwa shule zote zimefungwa, wanafunzi wasijue la kufanya. Wengine ni wale wanaotarajia kufanya mitihani ya kitaifa mwishoni mwa mwaka. Katika kikao hiki ambacho pia kilihudhuriwa na mawaziri kadhaa, waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i aliahidi kwamba serikali itashughulikia swala hilo.
Today, after this meeting, I know that for the last 2 weeks we have been looking at this issue in terms of how we can support the education sector in the northeastern. But after this, I will sit down with my colleague, the Minister for Education, and our colleagues and see how we can move forward on this matter.
TSC ilitangaza kuwahamisha walimu karibu 1,000 ambao si wenyeji wa eneo la kaskazini mwa Kenya baada ya shambulio lililotokea mapema mwezi Januari. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.